Ni mpaka lini? Mara Linet, mara huyo ni Linus, mara ni Lena. Hii nyumba ya Lucia, Mungu wangu, si wasaidie, si usaidie Lucia, si umpatie werevu ya kulea hawa watoto. Hebu nimpigie Lisa asikie vile na yeye ako na kama amesikia haya mambo.
Hello ma'am.
Sasa my daughter.
Mzuri sana ma'am. Uko aje?
Mi niko sawa sawa.
Nimekumiss. Mazuri ya nyumbani.
Huku hakuna maneno mengi, tunamshukuru Mungu kwa yote. Hakuna mabaya yote imefanyika. Lakini kuna Linet. Linet nasikia amegonjeka.
Oh, nilisikia. Haki Mungu tu amsaidie Linet. Ili happen aje hivyo?
Mambo ya boma ya wenyewe tutayajua.
Kweli ma'am, lakini unajua mtu akijiingiza kwa mambo mabaya, matokeo tu inakuanga tu mabaya.
Hebu tuachane na mambo ya boma za wenyewe. Lakini mnaendeleaje huko?
Ah, ma'am, tuko salama huku. Usishtuke. Lakini pia huku kuna mambo tu fani fani ina happen. Lakini usiwe na wasiwasi, tuko sawa.
Mambo gani hiyo tena?
Ah, tuko sawa ma'am. Usishtuke.
Hebu mujichunge. Mi sitaki kusikia mambo zile mbaya mbaya zikiwafanyikia.
Tuko salama huku. Hata Lena alienda kumuona Linet.
Oh, hiyo ni mzuri. Wacha aende amuone, angalau hata yeye mwenyewe asikie vizuri wakiwa na dada yake. Na nikuulize, Lena alipona?
Alipona kabisa, Mungu ni mwaminifu.
Na sasa kama amepona, simrudi nyumbani? Kama hakuna kazi huko, rudini nyumbani.
Actually, kazi iko. Ni vile tu hatuja decide kama tufanye biashara ama tuajiriwe.
Oh, hiyo ni wazo mzuri. Na kuanzia biashara pia hiyo ni mzuri sana. Lakini mkishindwa na huko, mimi sijashindwa kulea mtoto wangu. Rudi nyumbani tafadhali tuweze kuendelea huku.
Kweli mama, hatuwezi potea. Najua hata Biblia inasema we shall be lenders and not borrowers, eh? So tutakuwa sawa. Tutapata biashara ama kazi. Mungu atatusaidia.
Nasikia neno la Mungu bado unaendelea kulisoma.
Ni lazima kama ibada.
Lisikutoke kwa kinywa chako. Kama jinsi nimekufunza. Tafadhali jiweke vizuri kwa neno la Mungu.
Tutamwombea mama. Sawa, bye.
Haya, bye.
Bye mama.
Hebu songa.
Nini mbaya na wewe msichana?
Nataka kuchota maji.
Acha nikuchotee.
Na utajifunza kuongea lini huko?
Nini mbaya na wewe?
Nakuuliza, utajifunza kuongea lini?
Nilikwambia Janice. Eh? Last time nilikwambia aje? Usipojichunga nitakukunja hivi nikutupe kwa dustbin. Eh? Vile unakuja nitakutandika kama gari haina brake wewe.
Oh, ngoja. Acha kwanza nikukumbushe kitu moja. Saa hii Lena ameenda. Guess ni nani? Mimi na wewe. Alafu unanikunja. By the way unaongeanga sana. Na ni kuongea tu, kuongea tu. Hakuna kitu unafanyanga. Hakuna. So nangoja unikunje, uniweke kwa dustbin. Nangojea sana sana.
Usinijaribu Janice.
Utafanya nini?
Wacha nikwambie usinijaribu.
Utafanya nini?
Ukikuja na hiyo line unakuja. Ha, Utajua stima sio waya, ni mimi.
Oh. Umeme, umeme, nipige shock basi. What the? Ni mimi umemwagia maji.
Si wewe. Who's laughing now?
Let me tell you, hatujamalizana hapa. Utajua kwenye nimetoka na nimetoka D.
Hata kama umetoka IOUBZ. Tutapambana na yeye.
Mwangalie. Naenda kuambia Mama Mike.
Kimbia toto. Kimbia Mama Mike. Stupid girl. Utanijua wewe, utanitambua, nitakufunza adabu vilivyo.
Hey, Grade. Huku ni kuzuri kabisa. Ah, sisi tuko poa. Oh, mambo ya chama. Ah, nimekumbuka. Nimekumbuka. Hiyo isikujalishe, nitatuma. Ah, nitatuma, usistuke. Tena kijana yangu akikuja, hata ni sort, nitatuma hiyo pesa yote. Hata nikirudi kwa kijiji.
Mama Mike.
Ah, nitakuja nitume yote. Hebu ngoja tutaongea baadaye. Janice, ni nini kwani ulikuwa unaoga na manguo?
Hapana. Ni Eliza.
Eliza ndiye amekufanyia hivi?
Kutoka Lena ende ananifanyia madharau.
You mean it, ni yeye amekufanyia hivi? Hey.
Nilimwambia nilimbega asinimwagilie maji nitapata pneumonia. Hakusikia.
Hey, hebu kuja. Kaa hapo nikuje.
Huyo Eliza atajua.
Hakuna kitu nimemfanyia.
Janice ameniambia ni wewe umemwagilia maji kwa manguo zake.
Ilikuwa accident, ni vile tu mkono imeteleza, maji ikamwagikia.
Sasa hiyo ni kumaanisha?
Nasema namaanisha Janice amekuja kuchota maji, nilikuwa naosha vyombo. Nilikuwa nimeshika kikombe, maji tu ikamwagikia by mistake.
Wewe Eliza wewe, unisikilize na unisikilize vizuri kabisa. Huku sio kwako. Unafaa upatie Janice heshima ambayo zinamfaa. Na hiyo madharau yako utawacha. Nikisikia kicomplain tena ama umemguza hivyo umemfanyia kitu kibaya, utaona wewe utahama kwa hii nyumba.
Ilikuwa tu accident.
Mimi sitaki kujua kama ilikuwa accident ama ilikuwa dent. Unisikilize vizuri. Nikisikia umemfanyia kitu kibaya tena hivi ama umemguza kidogo hivi, kwa hii nyumba utahama. Unasikia?
Nasikia.
Na una haya na venye uko mkubwa.
Yaani Janice anaweza enda kujipendekeza hivyo. Na mimi atanitambua, kisichana kikubwa, kitoto kikubwa. Tamfunza adabu, atashangaa.
Janice, usijali. Nimeongea na Eliza. Simama.
Sawa.
Enda ubadilishe hizo nguo.
Sawa.
Sawa? Hey, haki hii nyumba si iko na maneno. Huyu Eliza, Eliza kila saa. Ah, mimi hata nimechoka.